Leo hii tunamulika kifo chenye utata cha kijana Albert Ojwang kilichotokea akiwa mikononi mwa polisi, kisa kilichozua hasira na maswali mengi kutoka kwa umma. Albert Ojwang aliyekamatwa kwao kaunti ya Homa Bay katika hali isiyoeleweka. Albert Ojwang alikamatwa kutokana na madai ya kutuma taarifa zisizo za ukweli kuhusu naibu wa komanda wa polisi kwenye mitandao ya kijamii. Polisi walikuwa na malalamiko kuwa alikuwa ameandika au kusambaza ujumbe ambao ulikuwa unadhalilisha utendaji wake.
There was a complaint that had been launched by the DIG KPS about his name being tarnished. So it is on that basis that investigations were actually being carried out.
Saa chache baadaye, familia yake iliarifiwa kuwa amefariki dunia. Polisi alidai kuwa alijiua. Kutokana na ripoti iliyotolewa na polisi kueleza kifo cha Albert, wasimamizi wa haki na umma walionyesha kutoridhia na tukio hilo likasababisha maafisa kadhaa ikiwemo mkuu wa kituo na polisi waliokuwa kwenye zamu siku ya tukio kusimamishwa kazi na Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja huku uchunguzi ukiendelea.
The station, that is the Central Police Station OCS, the duty officer who was on duty during the night in question, the cell sentry on duty at the time, all officers who were on duty at the report office that night, and any other officer found to have been on duty or otherwise involved during the incident.
Mamlaka ya uangalizi wa utendaji wa polisi IPOA imeahidi kufanya uchunguzi kwa kina bila ubaguzi mpaka haki itendeke.
I watched Mzee Ojwang on TV crying. I want to assure him and members of the public that IPOA will do everything possible to ensure that.
Hata hivyo, kwa familia na kwa Wakenya hilo halitoshi, wanataka haki itendeke na sheria ifuatwe bila ubaguzi.
Unanishangaza. Unajua ni polisi wanafaa kuwa wana protect, then tunasikia wanatuvua kwa seli.
Kulingana na mimi, haki haijafanyika poa and Kenya imekuwa na injustice mingi sana and the youth are facing brutality from the police every now and then. Na again, there's been a lot of abductions. So this is another case of abduction that has gone unsolved, and we need justice. The system is not working properly. It's supposed to be.
And we are not going to allow that to happen.
The government is corrupt and the system is corrupt and we have to wipe away all the system. Na tumekataa and we will still be fighting for this justice until we get the justice. So hatukufi.
Kutokana na sauti tulizozisikia, Wakenya wamejaa hasira, wamekata tamaa na wanataka haki. Umma unataka hatua zichukuliwe, sio tu kusimamishwa kazi kwa maafisa huku uchunguzi ukiendelea. Raia watoa wito kwa mageuzi ya hudumu na uwajibikaji wa viongozi. Nikiripotia runinga ya TAS kutoka mji wa Thika, kaunti ya Kiambu, ni mimi Ashley Owuor.